Message to Iran in this moment?
Don't.
Or else what?
Are American personnel and assets at risk, Mr.
Will the U.S. respond?
President?
More U.S. troops Would the U.S.
Mr. President, are American troops at risk as well?
respond, Mr. President?
We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much.
Mvutano mkali umeendelea kufukuta kati ya Iran pamoja na Israel kwa kile ambacho kinaonekana ni kwamba huenda Iran ikafanya mashambulizi ya kulipa kisasi dhidi ya Israel kufuatia Israel kufanya shambulizi dhidi ya ubalozi wa Iran huko nchini Syria wiki iliyopita. Jana Ijumaa, Rais wa Marekani Joe Biden aliitahadharisha Iran kwamba isifanye mashambulizi dhidi ya Israel na kutoa onyo kali kwa Iran na kusema kwamba Iran imejiandaa kufanya mashambulizi kwa Israel muda mfupi ujao kuanzia jana Ijumaa au leo Jumamosi. Lakini licha ya onyo la Rais wa Marekani Joe Biden kwa Iran kutoishambulia Israel, leo Jumamosi jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran limeikamata meli moja linayosema ina uhusiano na utawala wa Kizayuni kwenye Ghuba ya Uajemi. Meli ya makontena iitwayo MCS Aries imekamatwa na kikosi maalum cha jeshi la majini cha Sefan baada ya operesheni ya anga ambalo liliripoti shirika la habari la Iran IRNA siku ya Jumamosi, yani leo. IRNA ilisema kuwa operesheni hiyo ilifanyika karibu na mlango bahari wa Hormuz na kwamba meli hiyo sasa imepelekwa kwenye eneo la mamlaka ya Iran. Masaa machache baada ya kusambaa kwa taarifa ya kushikiliwa kwa meli hiyo, msemaji wa jeshi la Israel alisema Iran ingelibeba lawama endapo machafuko yangelisambaa kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Iran itaona matokeo ya kuchagua kuifanya hali kuzidi kuwa mbaya, alisema Daniel Hagari kwenye taarifa yake, akiongeza kwamba Israel ilikuwa kwenye hali ya juu ya tahadhari. Tumeongeza utayari wetu wa kuilinda Israel dhidi ya uchokozi zaidi wa Iran. Pia tuko tayari kujibu mashambulizi, alisema Daniel Hagari ambaye ni msemaji wa jeshi la Israel. MCS Aries inamilikiwa na Zodiac Maritime, kampuni ya meli ya kimataifa ambayo miongoni mwa wamiliki wake ni mfanyabiashara wa Kiisrael Eyal Ofer. Haya yalijiri ikiwa ni siku moja tu baada ya rais wa Marekani Joe Biden kusema kwamba alikuwa anatazamia Iran ingeshambulia Israel hivi karibuni na kuionya Teheran dhidi ya kuchukua hatua hiyo. Alipoulizwa na waandishi wa habari juu ya ujumbe wake kwa Iran siku ya Ijumaa, Biden alisema kwa ufupi, usishambulie, huku akitilia mkazo ahadi ya Washington kuilinda Israel. Tumejitolea kwenye ulinzi wa Israel, tutaiunga mkono Israel, tutaisaidia kuilinda Israel na Irani haitafanikiwa, alisema rais huyo wa Marekani. Biden alisema asingelifafanua zaidi taarifa za siri, lakini alisema matazamio yake ni kuwa mashambulizi hayo ya Iran yangelifanyika muda wowote kutoka sasa. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa kwenye ikulu ya White House baada ya hotuba yake kwenye kongamano la haki za kiraia. Siku ya Ijumaa, gazeti la Wall Street Journal liliripoti kuwa Marekani ilipeleka meli zake pamoja na vikosi vyake vya kijeshi kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ajili ya kuilinda Israel, ikitarajia kuyatengua mashambulizi yoyote ya moja kwa moja kutoka Iran dhidi ya Israel ambayo yalihofiwa yangelifanyika ama Ijumaa au Jumamosi. Hatua hiyo ya Marekani ambayo inadai ni sehemu ya juhudi za kuepusha mgogoro mkubwa zaidi kwenye eneo hilo ilikuja baada ya onyo kutoka kwa mtu mmoja aliyetajwa kuwa na uelewa wa mambo hayo juu ya wakati na mahala ambapo mashambulizi ya Iran yangelifanyika, kwa mujibu wa jarida hilo. Hata hivyo, mtu mwenyewe aliyedai kupewa taarifa na uongozi wa Iran alisema ingawa mipango ya mashambulizi ilikuwa inajadiliwa, kulikuwa hakujafikiwa maamuzi rasmi, liliripoti gazeti hilo. Mataifa kadhaa zikiwemo India, Ufaransa, Poland na Urusi zimeonya raia wake kutotembelea eneo hilo ambalo tayari limekuwa kwenye ukingo wa vita katika ukanda wa Gaza kwa mwezi wa saba sasa. Siku ya Ijumaa, Ujerumani iliwataka raia wake walioko nchini Iran kuondoka. Mapema, msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema mashambulizi ya Irani dhidi ya Israel ni kitisho cha kweli na kinachowezekana, ingawa hakueleza ni muda gani yangelifanyika.
Kirby alisema Marekani ilikuwa inavitegemea vikosi vyake kwenye eneo hilo endapo kungelifanyika mashambulizi hayo na kwamba walikuwa wanafuatilia hali kwa ukaribu. Siku ya Ijumaa, Israel ilikuwa kwenye hali ya tahadhari ikihofia mashambulizi kutoka Iran au kwa washirika wa taifa hilo la Ghuba ya Uajemi. Kuhusu miito ya kulipiza kisasi, kote kwenye ukanda huo kumekuwa na miito ya kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi yaliyofanywa dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus nchini Syria wiki iliyopita. Mashambulizi hayo ambayo Irani na Marekani zinaamini yalifanywa na Israel yaliwaua watu 8, miongoni mwao akiwemo kamanda wa ngazi za juu wa kikosi maalum cha walinzi wa mapinduzi wa Iran anayesimamia vikosi vya nje vya Guards. Kama ambavyo imekuwa ikifanya kwenye mashambulizi mengine huko nyuma, kwenye mashambulizi haya pia ya Aprili mosi, Israel haikusema kuwa ilihusika wala kukanusha. Viongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akiwemo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei walisema Israel lazima iadhibiwe na itaadhibiwa kwa mashambulizi hayo ambayo alisema yalikuwa sawa na kuishambulia Iran. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.
Iran funds, trains, and arms terror proxies across the Middle East and beyond. Iran-backed Hamas started this war on October 7th. Iran-backed Hezbollah expanded this war on October 8th. And since then, Iran-backed militias in Iraq and Syria and Iran-backed Houthis in Yemen have expanded this into a global conflict. Iran is the world's biggest state sponsor of terror. Its network of terror doesn't just threaten the people of Israel, Gaza, Lebanon, and Syria. The regime in Iran fuels the war in Ukraine and beyond. Iran will bear the consequences for choosing to escalate the situation any further. Israel is on high alert. We have increased our readiness to protect Israel from further Iranian aggression. We are also prepared to respond. The Israel Defense Forces prepared for all scenarios, and we will take the necessary steps, together with our allies, to protect the people of Israel.